Alikuwa ameandika, unajua Popstar alienda akaandika aje? Ati they were shooting content.
Kure.
Kwa email mar nini account yake karudi.
Eh, Hii ni content gani? Wakarudisha, oh, account ilikuwa imeenda.
Eh, account yake ilikuwa imeenda, akasema akaenda akaandika email they were shooting content.
Ala?
Tonge konyame.
Tomeni
Hebu nitumie Evans.
Ma msungu mano mak mano konye koa e jela.
Oh, msungu mnono alimchangia.
Si huyu alitokaka prison. Sasa huyu mzungu mwenye alikuwa na dinya Eh, muulize.
Popstar alikuwa prison.
Nyi hamjui Popstar?
Alikuwa prison.
Huyu ni criminal.
Haya.
Na alikuwa adinya mzungu.
Eh, ai bana, ule ndo alikuwa anashikilia after nimetoka jela.
Oh.
Oh, sasa ndio alikuwa na mkula kula.
Huyu ndiye alimshikilia time alitoka jela. Si unaona three more.
Jan sikuoni kwa guest.
Hizi video zote.
Jan, hebu tuma request, tuma request sikuoni kwa guest Joan.
Kwani host alikuwa nani? Na ni arrangement gani yenye host anakaa katikati?
JB. Si unaweza panga tu hivi.
Na mbona watu wako share live na mimi? Huwezi nipigia bro vitu tamu zikiwa online.
Sasa ni Popstar ni celeb, of course ungepata.
Hebu tumia Malisafi hivi. Malisafi.
Hebu nitumie kwa 07.
Mali safi hero, au namba mane.
Unitumie kwa 04. Hii iko hapa.
Ndio Unajua hii Evans iko clear juu yeye ndiye alirecord.
Mimi natuma kwa zote.
Tuma kwa 04 eh.
Zote ziko na profile the same. Sasa sijui ni
Ah.
Tuma tu kwa zote.
Yo mam.
Mbona hujatoa hii challenge? Ona.
Kwani haiongei?
Challenge gani?
Mama na mama usilie.
Haya, kesho. Guys, inbox, inbox. Kesho. Nitumie WhatsApp. Inbox kesho. Hiyo ni video ya kesho asubuhi.
Oh, na Cosmo alikuwa anadinya mzungu.
Eh, Roaoro niene
Hebu angalia zenye Evans ametuma ni safi sana, wachane hizo zingine.
King Master mambo.
Umeona mali safi? Nimekutumia video zote saba.
Umeona semeji wako?
Hapa yani nyinyi mu live.
Live Popstar journalist.
Ona, ona, nitumie Banji.
Wewe siwezi kukutumia wewe.
Yeah, imagine.
Amtumie tu.
Ne, Malisafi nitumie.
Mtumie. Zinakaa vizuri.
Popstar,
Za Evans ndo zinakaa.
Ngoja nikutumie sahi.
Popstar alikuwa anadinyana live live like ameleta mzungu wake walikuwa
Man.
Purple Star, huyu wako hapa.
wanadinyana live.
Imagine mimi asubuhi nilistuka sana nilikuwa dhani.
Eh, lakini sa hii TikTok imekuwa too much. Guys, alafu guys
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pia lazima niende ni nini Maria a lot of things. So guys, that's what happened. So if you are team Malisafi, please, I really appreciate for your support. Unitafute tu DM and namba yangu kwa bio, you can support me please. Nipike matanga ya zak. Thanks so much. Aya. Seri Seri amerudi guys. Seri Seri hajarudi. Seri Seri hajarudi. I don't know nini. Seri Seri hajarudi lakini najua atarudi tu. Yeah. Hajarudi lakini atarudi tu. I'm just trying to fight my life peke alone. So that's the update, hajarudi for now, but we communicating. Nilienda kuona mtoto, mtoto ako sawa. Nilienda kuona Novi, Novi ako sawa. Na Novi is growing guys. That girl is beautiful, growing. Hakuna kitu mzuri kama mtoto amechukua sura yako na amechukua kala ya mamake. It's that a shit. It's that a mean. So niliona Novi Friday before niende home. Aya, let's go. Aya, niliona wengine wanajiita president. Huwezi jiita president guys, TikTok ni nyama kubwa. Huwezi jiita president. Don't mention me my name. Kile uliona bibi Dwanzi, wewe ni Dwanzi. Unakaa live ati wewe ndio sijui nani. Hizo takataka gani guys? Me I don't compete. This app I don't compete na mtu. Wewe takataka ulioa bibi Dwanzi. Bibi ananyonga. At least mimi niliachwa. Wewe yako alinyonga. Na unani address daily. Get a life bro. Mwanaume saidi anafunza kuvuta vimu. Ile vumu inaitwa aje?
Vum. Ile vum inatoa moshi. Unajifunza kuvuta vum saa hii at 30 years. Unadress watu kama Malisafi. Wanaume ni sasa anaenda vape. Saa hii anajivuta kuvuta vape. Taka taka hii. Wewe ukiamua ujiapishe 200 time. And let me tell you, this crown on president is inapeana, si tunachukua. Hii crown, wacha nikwambie, hakuna siku the name president itatoka kwa Malisafi. This is only my content and the only president aleta content ya kuwa na podium. So no one will change about it. Kwani wangapi wamejaribu? Wangapi wamejaribu kuwa president wameshinda? I'm still maintaining as president of TikTok 2020 until 2020 30 30 huko. So wewe ukiamua kujiapisha TikTok is a big place. Wewe jiapisha tu na watu wako, but don't mention my name there. Unasema ati bibi, ati mimi sina hii, sina bibi, siwezi kuwa president ya watu. Wewe bibi yako alinyonga hapa, utakuwa president ya nani? Ulitoa nyanya yangu hapa. Utakuwa president ya nani wewe? Wewe baba mafala huko. Bibi alinyonga. Beda huyu aliniacha. Wewe bibi yako alinyonga. Ulioa duanzi hata juu hivi nini, alafu kuja kuniambia nini? Wewe jiapishe tu, ukijiapisha za president TikTok ni kubwa. Do your you. Me I don't want to, don't mention my name there. Do your shit. Aya. I'm the only two-term president, TikTok president, two-term. Two-term. Mimi ni hata four-term. So wewe bibi yake alinyonga, unalala na nyanya zetu, alafu unakuja hapo unataka kuwa president. What the fuck are you? You are full of shit. In fact, wanaume sasa hii wewe unaendesha kadudu unakuja kuniambia what the shit? So, aya. Mwambie Omondi aache kunicharaza. Mimi I have no problem with na yeye kukuwa president. Akwe mimi ni president na watu wangu, wewe akwe president, aache kunitaita. I'm above that. Mwambieni Omondi I'm above that, awache kunitajataja on his platform. Mimi simtajangi. Mwambieni Omondi awache kunitaja. Afanye vitu zake, mimi pia nifanye vitu zangu. Mwambieni Omondi awache kunitaja. Akiamua kujiapisha, ajiapishe kama president. It's okay. So ajiapishe tu hata mara mingi, me I have no problem with that. But aache kunitaja. So though bibi aliniacha ama alinini is none of your business. We yako ilinyonga, si yako ilinyonga. So what the same? Ati yangu aliniacha, we yako alinyonga. TikTok is a big place.
Mr. President, sir.
Moderator, au nitakosana na nyinyi please. Moderator, nitakosana na nyinyi wallahi. Moderator, nitakosana na nyinyi tafadhali. Usawa na nikiaddress Nelson naweka watu kwa nini kwa guest? Nikiaddress the Nelson siweki watu kwa guest because watani confuse. Sasa unajiapisha wewe ni president bado unaniita president. Hata ukanitambua mimi ndio president. Umeona vile Uka amesema? Wacha nikwambie guys, hakuna mtu ako na heshima kama Auka. Huyu Auka mnaona hivi. Very very respect huyu nini? Man. Huyu Auka mnaona. Hata kama tunacharazana Auka akona adapt respect sana. Nene. So haya. Tunaendelea. So Omondi, do your shit on your platform. Don't mention my name. If that's desire to be president, ukisema to be hata ukisema to be what? Wangapi wameshajaribu kukuwa president hapa? TikTok ni kama ng'ombe. Ikichinjwa umezaenda na paja, wengine wanaweza na kichwa, wengine wanaweza na mguu, wengine wanaweza na nini. So we just do you. Aya, tuende kwa Nyakwar Janeko. Nyakwar. Wacha sympathy. Wacha attention seekers za upusi. Wacha kuchokoza Cindy ndio ya kutusi upate sympathy.
Tumesha kujua Nyakwar, tunakuona na Got Tiang. Anytime things happen, Nyakwar looking for sympathy. Stop sympathy when mama mzee. Kama unacheza game zako na watu wanakanyagana, be fair. Sympathy kila wakati, kila wakati sympathy. Aya. Nini ilifanyika kama ziko when I was away nikienda matanga? Nini ilifanyika? Tell us what was going on. Nani alinisengenya? Nani alipigia? Guys, by the way, mimi nataka support wenu nifike matanga by the way guys. I'm broke like fuck. Nimeenda matanga, nilikuwa matanga, nikatoka, nikarudi. Umujana nilianza na Migori, nikakuwa Migori, nikarudi, nikakuwa Mombasa, nikarudi, nikakuwa nini? Nikakuwa nini, nikarudi. But matanga I have to go. Aya. Sini ndiye alianza. Collo, guys, I don't want to give Collo attention sana. Collo ni mtu anatafuta attention, I don't want. Sipendi kupea Collo attention. Nafanya tu vitu zake kwa platform yake, wache kumtaja taja. Mimi nilikuwa na big boys. Anajiita Uncle D mwenyewe. Nani alipanda guest? Huyu ni nani? Aya, Chichi. Nilisikia Chichi akinitusi. Chichi, mimi sikufunza kuvuta bangi. I respect you as a sister. You are a still young girl. Try to look for life. So ukienda pia kunitusi, I think I was the first person kukuchangia hata ina ya Chichi. Wakati uko na dinywa life Chichi, I was the first person kukuita kukuchangia inawea ya kwanza. Hukubeba inawea yako wakati uko unaenda kudinywa life. I was the first person kukuchangia inawea. So unapata audacity ya kukuja kuniaddress. Chichi na Mkamba should respect me. I was the first person kuwapea cloud. Nikitusiwa kwa hii app. Chichi, I am the first person kukupea big cloud when you come to visit me here. Paka nikakubai, nikakuchangia pesa karibu 11,000, ilikuwa something like 30 ya kukununulia innerwear unavaa for the first day wakati ulienda sleepover bila kubeba innerwear. So you should, mimi ni kama baba yako Chichi, mimi ni kama brother yako, I'm your elder brother, you should respect me. Na hii TikTok everyone should respect me guys. I do a lot for people. I survive a lot. Chichi, I get surprised when you come here kunichamba, kunitusi bila sababu. When I was the only one supporting you when you have a problem, when you are nothing, when people trolling you Chichi, nikakwenda kwa hiyo platform watu wakakusupport tena. Usikate mkono anayekusaidia Chichi. So mimi Chichi ni mtu kama sister yangu, mimi sasa tuhusiana na yeye. Chichi, mimi sasa nimekuwa mzee ya TikTok. Nimekuwa mzee ya kuleta money. Nimekuwa mzee ya kucharaza vitu za serious. Sicharazaki vitu za hivi hivi. So Chichi, mimi sina issue na Chichi, and you have the nini right to talk whatever you want, but Chichi, you need to talk. Hi love, love, M-Pesa work better. Guys, naenda kwa matanga guys, na I'm broke like shit. So kama unaweza nitumia lion, nitumie tu lion. So love you, thank you so much. So I want to say that seri seri. Guys, mko na vituko. So mimi sina shida na Chichi. Sina shida na Chichi kabisa. Aya JB. Nimeona umeniandikia message paragraph moja. JB, mimi I have no problem with your family. Ukikuja kunicharaza, I want to say this thing by the way. I'm the master Of matusi kwa hii app. I'm the master of insult. When you come to insult me, you want to intimidate me with my dead sister, nitaingilia your entire family. My sister is now resting. Hata mtaje aje, I have no problem with it. If you come here kuniambia sijui sister yangu, my dead sister, I will tell you something you hutawahi. JB wakati ulikuwa anakuja kunitusi with my sister, JB you come kunitusi na sister yangu. Sister yangu amekufa, amezikwa. Mimi nikakutusi nikakwambia uandikiwe will cause bwana yako amefika 95 years. Unanikuja kwa DM yangu kuniandikia message refu. Na wewe pia ulinitusi. So this is what I want to say. Mimi ukinitusi nitakutusi. And kunitusi with my big sister alikufa, mimi you can't bully me with that because ni mtu amekufa ana rest. You can't, hata ufanye nini, you can't bully me with that. Sawa? So you have to be careful whatever you are saying about me. Aya. Kuna takataka forest traders, forest G forest traders, G forest trader. So mtafute Collo mfunze kazi. Mtafute ni Collo mfunze kazi. That guy is very idle. Sawa? The guy is very idle. Mtafute mfunze kazi vile kazi inafanywa. Collins, anything I want to tell people, anything on this app comes with consequences. And my age doesn't allow me to argue with some people. Fungua life yako, unitusi vile unataka. Mimi I have no problem. So mnasikia? You guys getting me? Up Kadama. Kadama iko hapa. Kadama yuko hapa. Guys, mazee, niko na fatigue ya kutravel. I'm tired. I don't know why. I'm feeling like I'm tired. I think ni ile kuendesha gari. Nimeendesha gari long distance. Aya, muniambie nani alinisengenya jana? Malaika Norom nikamudha. Chicha alisema huna gari. Sina gari. Yeah, sina. Guys, mimi maisha yangu hutaijua kwa hii app. Hamutaijua maisha yangu kwa hii app for sure. No one will. Hata ile ya nini, ile ya seri seri ilikuja by mistake. So, uvai boxer. Mimi I don't stay live to please people. Let accept whatever people saying. I don't stay in a life where to please people. Taka please people at yours sijui nini. Wa sinaga hiyo time. Jennifer mambo. Hey Tunda, how are you? So guys, how are you doing guys? Jennifer, mambo. Gari yangu ni ya loan na napeana ka haya wanilipie. Gari yangu ni ya loan, mimi niko na TX ya loan. Napeana na ka haya na nilipianga. So that is real. So mimi siwezi chukua gari ya loan alafu nichukue na nilipe na pesa yangu. Naweka kwa rentals inanilipiwa. So mtu anasema nini? Gari yangu ni ya loan. Yeah. So napeana, nimepeana kwa rental car nalipiwa na watu wana rent na unajua pesa nini inajinini peke yake. So guys, hiyo naye. So gari yangu ni ya loan by the way, sisi kataa, na gari yangu ni ya biashara, sio ya starehe. Ya gari yangu ni ya loan na ni ya biashara, sio ya starehe.
Yeah, so mimi hata ni ngumu sana nikae nayo. Nikiona nikikaa nayo maybe naenda nayo safari. Yeah, gari yako hata ni ya black. Ni the reason why mnanionaga na gari mingi different color because sometimes the company wamepeana gari yangu, so they have to give me other car and I like that life. So gari mimi si kununua gari kufanya nao, siwezi chukua gari ya loan alafu nikae nao kukula raha. Gari yangu iko kwa rental guys, ukitaka gari the last price is 13,000 per day. 13,000 per day. Gari ni diesel na ni TX. Yeah, ni 13,000 per day. Yeah, kama ukitoka majuu is still new. Bado ni new. So ukitaka per day ni 13,000. Iko na logo ya VIP pia. Iko na nimechukua insurance ya VIP. Ya hata juzi hapa, hata juzi gari yangu ilikuwa pale pale mahali kule sasa ilikuwa inaitwa aje? Mahali sasa ilikuwa inaitwa, ilikuwa inabeba watu wa Gachagua. Ya kule mahali sasa ilikuwa kule mahali election ilikuwa, si ilikuwa Olkalau, sijui wapi Olkalau ilikuwa huko. So guys, mimi sisi chukua gari on loan alafu nikae nao hapa nichukue nikule nao run. Nitapata pesa kulipa wapi 250 per month kusema kweli? Nitapata aje pesa 250 per month nilipe? Si nipeweke kwa car rental iniletee pesa, si ndio? When I need it nitatuma tu email. Nikitaka natuma tu email wananiletea na hata kama hawako wananiletea ingine. So inakuanga hivyo. So mimi sisi chukua, mi gari yangu nilichukua ya business, hiyo ya mi my car is for business, sio ya nini, haikuwa ya starehe. Ya.
Saa.
Omondi mmoja wewe unakuwa funny sana.
Bana, Mr. President, you see you are the president. Yeah. If hata mlikuwa president wa nini?
Umejua wewe unakuwa funny sana.
Yes, president.
Lakini siku hizo unakuwa funny zaidi, worada.
Ah, mbona what do you mean nakuwa funny zaidi?
Ni nini? Nasikia unataka kuingia to forest.
Forest.
Sikia Malisafi. Niko na nani?
Ah. Umeenda kukula kwa Evans.
Leo mi ndio nimeenda kukula kwake, unasema aje?
Lisa anapika.
Eh.
Lisa, how was it?
How was what?
Uko aje?
How was what? Tuko poa, uko aje president?
Niko poa, orada. Siku hizo nasikia unajifunza kuvuta vimu.
Hata nikwambie.
Jennifer alikuwa ananiambia atunajifunza kuvuta vimu.
Ah. Vipi yangu iko wapi?
Yangu iko.
Yangu iko?
Yangu iko.
Eh, yako niliona wapi? Sijui kwa duster. Huko sijui kwa hii sijui niliona na yangu iko wapi?
Duster yako. Shemeji, niangalilie vape
Hapa yenye Malisafi.
Eh.
yangu.
Ah, mimi sasa nataka anza kujifundisha forest. Juu saa mazee, ingeni pesa by the way TikTok.
But the forest is good. Just jifunza. Ukipata mtu mzuri anza kuiba, lakini Evans utaiba nini? Umejua unaanza na mtu wako karibu, unaanza kuiba watu wa Evans, lakini sasa Evans utaibia nini?
Nimeshajua. In the next 2 days naanza kujifunza.
Maskini unanionanga maskini kama wewe.
Unaanza kuibia na Evans ukiendelea.
Kijana, unanionanga sina pesa, si ndio?
Ah, sijasema hivyo. Eh? Lakini umezavuta bangi mpaka macho.
Uliza Omondi mimi ni nani?
Unaniona kweli Evans?
Ah, sijaweka ka kitu bado.
Omondi.
Sikia mali safi. How was it?
How was it when I was not around?
Tunaongojea page.
Mimi nilikuwa home.
It was full of shit bana. Nyakwar cried the whole year.
Nilienda kusika mama ya waka wangu Oyugis.
Mama ya?
Nikarudi mama ya one of my workers.
Oh, ati mama ya waka. Na shida kwani umeanza waka waka?
Nilienda kusika mama waka wangu, one of my hairdressers, mamake alikufa. So as a boss niliona niende. Niona nibebe one of
Yeah, TikTok iko hapa imejaa shit. Naona Nyakwa amerudi na 200 viewers.
Nyako amerudi na
200 viewers. Otek umekeza
200,000.
200 people. Yeah.
Umejua nimeona nalia Nyako is very smart but the Nyako si iko karibu.
Sana. Sana sana. Very smart.
So she's looking for simple. Wacha nikwambie hawa mama wazee wamejua how to trick people. Wacha nikwambie si attention seeker number one.
Bas, alafu TikTok sympathy.
And nini Nyakwar na Nyako, they know how to trick the nini.
Kwanza Nyakwar Janyako is a hey.
We know that they well. So Nyako anatukujia hapa na machozi ya eh?
Nyakwar ona Malisafi, Nyakwar anaweza kuja akuchokoze.
Eh. Eh.
Alafu wewe umtusi alie the whole night.
Aliye the whole night kutafuta sympathy. Kama saa hii umejua ana pesa ya kwenda kwa Zakapela. Ndio maana alikuwa anatusi Cindy, ndio at least fanye nini apate sympathy, afanye nini? So Nyakwar na Nyako tunajua.
Lakini wacha die.
Mimi Nyako atalia, mimi ana Nyako alie mpaka anajitia kitanzi, nitamshikia kamba.
Wacha adieri nani Malisafi to alo record matusi yenye imesemwa hapa TikTok, kelele amepigwa hapa TikTok imeenea pande mingi sana.
Ah.
Sasa kama ingekuwa ni reality to mamna to dak nindo dhiel da diete maber.
Wacha nikwambie, hafai kuenda.
Hiyo naye ni ukweli kulingana na matusi yote.
Mimi niliona, mimi wacha nikwambie, mimi advice za pia Nyakwar, mimi siongei na Kiswahili.
Sometimes you just read the room.
Nyakwar angeenda tu hapa Montezuma kesho amalizana na hiyo story kabisa. Because thing is going to my escalating. Thing is going to escalating pale kwa matanga. Nyakwar, kama unatusikia, ungekuja tu hapa Montezuma kesho, tuko na masa hapa Montezuma.
Yeye apeane last respect na atulie.
Please. Yeah, come Nyakwar, mimi baadaye Omondi, mimi nasema ukweli.
Mimi nilimwambia live, unajua Nyakwar, unaona sasa hivi tunamwambia ukweli.
Nyakwar kama nataka
Atafungua live alie mpaka asubuhi.
the problem is she's just trying to prove a point. Unaelewa?
But that is a problem.
Umejua that's a point. Unataka kupiga kifua and we are telling you things hamtafanya nini?
Mimi ni hata leo niliambia watu Malisafi, kusema tu kweli Malisafi, kulingana na venye Nyakwar watu wamepiga nduru ameua Zaka Pela nini, the best way possible ni unasemanga pana kuna pahali uendangi.
Hamuta regret.
Okay, uenda tu Montezuma, akisenda Montezuma, a pay last respect bas. You read the room.
Yeah, mimi niliambia Nyakwar, Nyakwar. Huyu nani nimepandisha hapa full of shit takataka, umekaa aje kama kuchokora hivi?
Sometimes you read the room. Ile uni read the room.
Wacha nikwambie, sometimes and a good dancer know when to leave the floor. Hata kama Nyakwar una mon is unafika mahali people will think like you are looking for something on this burial. Mimi ningekuwa Nyakwar, by the way, ingekuwa Nyakwar ningefanya hivi. Ningeenda Montezuma kesho akweka Omas amalize hiyo story hivyo.
Hivyo tu at least umejua
Because umoja watu wa ushago wakisasikia kitu iko kwa akili.
Marat kwanza jogweng.
Those people, they will not ask evidence kama TikTok.
Mama ni munegi. Mama ni munegi. Mama ni munegi. Kwanza watu wa kijiji.
So hao watu watauliza accident kama evidence kama TikTokers. Watu wa ushago will not ask evidence.
Au si TikTokers.
Hey. So pia umejua hapana college pia kwa heshima ya bibi ya Saka Pela Nyakwar angeenda.
Watu wa ushago umejua, watu wa ushago hawananga second thought. Oh, ngoja, bibi Zaka Pela amekuja Kenya na maiti.
Si anakuja.
Ai, sasa hiyo anaenda kufanya?
Nyakwar alitoa, si Nyakwar alitoa Saka Pela. So the respect of the
Peter Kioi akapea Peter Zaka Pela akapea Peter Kioi 10,000 na hii nugu. Alipewa pesa na Zaka Pela wakiwa airport.
yeah, so for the respect of that angeenda.
Kijana,
Hiyo nayo ni ukweli.
tulichukua pesa juu alikuwa uhai, hakukuwa amekufa. Sawa. Sasa usitaje hiyo pesa
Si mlikula pesa yake kwa airport?
alitupea, ni baraka.
Na mbona amngeurudisha?
Turudishe.
Nimeona Uncle D hapa.
Kwa hii matanga nimetoa 15,000 toton cash.
Na umekula 250,000 in cash.
Mimi na comment section kula za ovyo.
Omondi, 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 mimi naye nataka kusema ukweli. Mimi naye nimeisha. Kama mtu anataka kunisupport niende matanga ni support, lakini lazima niende nifike nisike za Kapela wa.
Ah, lazima tuende Zaka, lazima tuzike. That is maisha.
Ya mimi nao nimetoka job, nimetoka home jana.
Oh, sawa.
Ya one of my workers pia walipata mama wa mfanyakazi wangu pia alikufa, so nilikuwa lazima nifanyie mambo mingi, unaelewa?
Yeah, you called me, you called me ukaniambia ni umepoteza mfanyikazi mama yake.
Yeah. So nilibeba wafanyikazi wanne niende niwazike nao as a boss. Unajua, unaelewa? So pia aya tuongelee mambo ya Nyakwar. Nyakwar naye lazima anini. Nyakwar naye lazima.
Guys, wale wanasema guys, hakuna dressing code ya matanga lakini mimi siwezi vaa black. Black unavanga kama matanga ni yenyu. Sawa? Rule ya matanga na kwanga you only put a dress a black hata if you are a family member. Tusiane kila mtu amevaa black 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 black.
Hebu nikuulize Omondi. Why always people when just people want to analyze thing, watu wanakuja kuandika ni wivu.
Ndio hiyo. Ah, kwani oh, ngoja Malisafi. Umeona video ya Papstar akitombana live? Papstar.
Alikuwa tomba nani?
Kure. Papstar jana alitombana live bana, hukuona?
Alikuwa tombana nani?
Tuulize comment section kama nadanganya.
Ndiye banza nichome. Kudinyana ni constant.
Ulikuwa unadinya nani Cospam?
Ndio hii video bonge leo WhatsApp yako.
Ni half mzungu half Mexican. Alikuwa ananipea vitu vile.
Unitumie kwa hiyo namba ya 0704.
Anakaa dami. Huyu mtu anakaa damu. Huyu ni binadamu.
Pastor alikuwa anadinyana live.
Eh. Video tatu.
Si jana nilikuwa na shughuli hapa live.
How was it?
Mingi man.
Angalia mahali watu wana
Pastor, how was it?
Ya Malisafi.
Aisile ni mali yangu ai.
Lakini you are a big person. You are too big for that.
Yawa, yawa. Hata nimwambie is too big for that, Papstar.
You are too big for that for sure.
Man.
Too big ni kumaanisha nini?
Mbona udinyane live?
Alifanya mbaya, you know, but bro, I'm sorry lakini you did wrong. Please, I'm sorry.
Eh?
You did wrong.
Mbona ufanye hiyo kitu live surely?
Hey, umejua alistuka.
Papstar.
Ati alikuwa ameboeka.
Uliboeka. Hebu acha niangalie.
Malisafi ndio ya nyele yale.
Umenitumia wapi?
Wewe hujamtumia?
Nikutumie.
Unitumie kwa 04.
Papstar nimtumie.
Mtu
Hivi ziko kila pahali hata mimi niko nayo.
Oh, nimetumiwa hata.
Oh, wewe Igwe. Amukeni, amukeni. Eba alikuwa. Hapa imeingia kwa video.
We, nimetumiwa ngoja.
Lazima kwa live.
Is this real?
Imagine.
Wait, is this real?
Sienda
Na baba siwendi ulikuwa natombwa. Eh?
Na kwani ni nani white
Sasa mimi natombo aje? Mimi nakaa mzungu.
Inyo.
Ng'e kano nyotho gir Papstar.
Guy,
Idhi neno.
Wait a minute. Ni hii naona ama sio hii?
Kwani ni ukweli? Ah, what Evans nani?
Alikuwa ameandika, unajua Popstar alienda akaandika aje? Ati they were shooting content.
Kure.
Kwa email mar nini account yake karudi.
Hii ni content gani? Wakarudisha, oh, account ilikuwa imeenda.
Yeah, account yake ilikuwa imeenda, akasema akaenda akaandika email they were shooting content.
Ala.
Tonge konyame.
Tomeni
Hebu nitumie Evans.
Ma msungu mano mak mano konye koa e jela.
Oh, msungu mruno alimchangia.
Si huyu alitokaka prison. Sasa huyu mzungu mwenye alikuwa na dinya Eh, muulize.
Popstar alikuwa prison.
Nyi hamjui Popstar?
Alikuwa prison.
Huyu ni criminal.
Haya.
Na alikuwa dinya mzungu.
Ai bana, ule ndo alikuwa anashikilia after nimetoka jela.
Oh.
Oh, sasa ndio alikuwa anamkula kula.
Huyu ndiye alimshikilia time alitoka jela, si unaona? Three more.
Jan sikuoni kwa guest.
Hizi video zote.
Jan, hebu tuma request.
Kwani host alikuwa nani?
Tuma request sikuoni kwa guest Joan.
Na ni arrangement gani yenye host anakaa katikati?
JP. Si unaweza panga tu hivi.
Na mbona watu wako share live na mimi? Huwezi nipigia bro vitu tamu zikiwa online.
Sasa ni Popstar ni celeb of course.
Hebu tumia Malisafi hivi. Malisafi.
Hebu nitumie kwa 07.
Mali safi hero, namba mane.
Unitumie kwa 04. Hii iko hapa.
Unajua Unajua hii Evans iko clear juu yeye ndiye alirecord.
Mimi natuma kwa zote.
Tuma kwa 04 eh.
Zote ziko na profile the same. Sasa sijui ni
Ah.
Tuma tu kwa zote.
Nyo mam.
Mbona hujatoa hii challenge? Ona.
Kwani haiongei?
Challenge gani?
Haya, kesho. Guys, inbox, inbox. Kesho. Nitumie WhatsApp. Inbox kesho. Hiyo ni video ya kesho asubuhi.
Oh, nani Cosma alikuwa anadinya mzungu.
Eh, roaoro nie
Hebu angalia zenye Evans ametuma ni safi sana, wachane hizo zingine.
King Master mambo.
Umeona Malisafi?
What's up, brother?
Umeona semeji wako?
Nimekutumia video zote saba.
Hapa yani nyinyi mu live.
Nini hiyo?
Ona, ona, nitumie Banji.
Live Popstar journalist.
To
Wewe siwezi kukutumia wewe.
Yeah, imagine.
Amtumie tu.
Ne, Malisafi nitumie.
Guys, let me follow. Mtumie zinakaa vizuri.
Popstar,
Zaivas ndo zinakaa vizuri.
Wacha nikutumie sahi.
Popstar alikuwa anadinyana live live like ameleta mzungu wake walikuwa
Man,
Purple Star, huyu wako hapa.
wanadinyana live.
imagine mimi asubuhi nilistuka sana nilikuwa dhani.
Lakini sa hii TikTok imekuwa too much. Guys, alafu guys, mazee please. Kuna mtu anaombaga, kuna account inaitwa Malisafi Backup, si account yangu. Please block that person.
Sawa.
And then my M-Pesa name is Victor Were. Ukituma kwa mtu mwingine is not me.
Yaani jana mlikuwa mnaenjoy tu hapa.
Donge bani.
Bani alikuwa hapa? Bani tagombo.
Malisafi nitumie.
Cospa, how was it?
Ngonye.
Ndio nakutumia ina load na kutumia sasa hivi.
Maitumo.
Unajua bradhangu wako hapo. Omondi, nakusikia.
Si Evans umtumie Cindy.
Ah, Banji hizi nitumia,
Mtumie tu.
Koma, siwezi.
yeye ni bradhangu.
Cynthia alikuwa ananitumianga sijui uchi ya watu kitambo, nilimkatazanga hiyo tabia.
Huwezi mtumia?
Siwezi.
Guy Cospa, hey.
Anaitwa Purple Star.
Tome hapa yenye mzungu ni rachar ma.
Purple Star, uliweka.
Mzungu rachar telo muogo.
Aliwekewa dogi.
Hey, yawa Malisafi, si unitumie nione.
Cospa. Wacha nikutumie Cindy.
Mi nakutoleanga maponi.
Okay.
Cospa, how was it?
Ati Costa aki napenda venye Malisafi anakuwa anatuondokea mpaka mtu anaitwa Paps yeye anamuita Costa. Malisafi anakuwa anatuondokea vizuri sana. Yeye bora
Malisafi hiyo ni hiyo Malisafi hiyo ni kuma ya mtu mnasambaza ama?
Uzidi wacha nikutumie saa hii tu.
Hapana, yeye ndiye alijianika. Imagine yeye ndiye anatumia watu. Alisema yeye ndiye amejiexpose, ndio?
Yaani mlimeweka mpaka big screen.
Si aliwekwa mpaka big screen.
We,
Ngoja.
Na bro, aungenipigia tena namba yangu kunayo ama delete namba yangu, delete namba yangu.
Guys, the
Hujaniambianga na
Vijana Malisafi.
wacha niwatumie muone kwa group guys.
Malisafi si atanyoka na ana bibi bwana. Mbona namtumia vitu kama hizi? Atanyoka bure.
What's up?
Mama mano beno thonyo sianda ne madongo.
Alafu en mzungu mangi Pierre. Kazo oracharo.
Cospa, ulilaniwa. How was it?
Sahii mnataka link na mna left. Kaa hapo.
Wana left kwa link yako sasa hivi wanataka.
Wana leftingi kwa group. Wenye wako ndio wana enjoy sahii.
Na Cindy leo umetumia bra gani?
Si ni ya kawaida tu. Kwani ni mbaya?
It look nice.
Si unajua niko in love Malisafi.
Hey guys, that guy is very romantic. Ndio hiyo nakutumia inakuja, zinakuja. Umeona?
Omondi long lil. Malisafi
Wa. Na ameweka mzungu, ameweka ndani yote, full of shit. Guy. Si alikuwa anatoba mkundu. Hii ni kuma kweli?
Hata sijui hiyo mboro ilikuwa shimo gani? I think ni shimo la tewa.
Sinaona ni kuma, ni mkundu.
Mimi hata si hivyo kitu naishtua ni wazungu wanakaanga hivyo wakitoa nguo. Mtu anakuwa muogo ni white bwana.
Eh?
Ama na wazungu hii hati. Bro, uone hii mwili venye ni white.
Ni white.
Eh.
Lakini Costa guy surely, Popstar surely.
Irudi ningetemo.
Alafu the host amekaa tu anaangalia.
Irudi ningetemo.
Arucho mare aoro ne nini ariyo.
Oh, zile mbaya mbaya. Situmie hizo vitu. Hii kwani mzuri kunyonga. Unajua sana wa Gulf wakipata hizi wanakaa Gulf 4 years bila hata kudinywa. Hii video Popstar. Hii video Costa bwana ukiwa nayo Gulf.
Hey, manze, ai, jana ilikuwa mwecheche. Hakuna mtu anaweza niambia this.
Unaona yeye ndiye anasema.
How was it?
Lakini kinavuta bangi, si ndio?
Ah, ile iliweza mbaya sana.
Unavuta bangi Costa?
Popstar, how was it?
Ah, ile kitu ni safi. Wachana na we mali safi.
Na
Ile ni
Mali safi
nikuulize
mali mali safi.
anafaa kuprint hii t-shirt ya house.
Costa. Costa, mboro yako ilikuwa kwa matako ama kwa kuma?
Eh,
Both. Zilikuwa both.
Sijui nikwambiaje.
Eh?
Na kuna jikendo.
Ile Costa, umejua Omondi. Ukiona video kamili ni kama mboro ilikuwa kwa mkundu.
Ah, ni venye huyu mzungu amelala ujui mkundu iko wapi na kinywero iko wapi. Huwezi elewa.
Nani? Prosper, uliweka kwa kinywero kweli?
Ona venye wamama wanamfollow. Akona kinchwanga.
Guy.
Na ni light skin. Cheki tu venye anafollowiwa.
Sasa sasa jiite Ponsta. Anaitwa Popstar aje? Jiite Ponsta bwana. Eh?
Itabidi.
Malisafi, ni Malisafi, Malisafi.
Itabidi nimebadilisha jina.
Malisafi unanyonga.
Yes, Malisafi sasa
Eh, Malisafi, toa macho kidogo hapo.
Mpaka akili imeenda.
Guy.
Bwana wadhi out.
We sauti yetu hai. Guys, by the way, naenda matanga na niko.
Hello.
Sauti yetu I'm going to matanga, I'm going back home kwa matanga na sina kakitu.
Hello, kaka bye.
Munitumie kakitu mazee.
Utaenda matanga lini?
Naenda kesho usiku.
Ai, mbona ni short notice kaka?
Sasa si nilitoka matanga na tena naenda kwa siasa.
Utafuata. Mimi nitafanya hivi, mimi nitakufanya vizuri next week. Subiri
Next week
We,
next week.
ni mbali.
alafu acha niwaambie mwenye atakuwa Las Vegas hii weekend aniambie nitakuwa Vegas hii weekend. Tupige video ingine mwecheche.
So huu mzungu ni demu wako?
Ni dem alikuwa na mimi after nitoke jela, lakini anajua shughuli yangu.
So unamchapaka shughuli tu?
Nikifika huko kwa town. Nikifika huko nampigia tu alafu anakuja ananipea kitu vile inafaa.
Okay. Na mboro uliweka kwa kinywero kweli?
Unajua lazima iko imepitia hapo ndani pia.
Ilikuwa mkundu ama kinywero?
Safi, US unakula popote.
Lakini Malisafi unachunguza hivi, si utoe macho kidogo hapo.
Eh?
Si utoe macho hapo hivyo kidogo.
US unakula popote, hamna shida.
Guy.
Unanyonga nini?
And alikuwa where unamrecord?
Alikuwa anajua namrecord.
How was it?
Ile kitu it was perfect.
Eh?
Unajua mimi napenda vitu thick thick hivi, vitu nono nono kiasi.
Ati hao Malisafi anababanga na hiyo kitu.
Ile ilikuwa inaweza.
Na mbona wacha nisi kama alikuwa na mon kweli?
Hiyo ilikuwa raundi ya saba. Hata ilikuwa tu tumeboeka, nikaamua tu acha ni record, nikafungua live hapo.
Ulikuwa umekaa poa. Papstas, mko na vituko. Ulikaa mkweli?
Ay, nilikamka mara sita saba hivi. Hiyo ilikuwa raundi ya saba, ilikuwa tu ya kuboeka, hata sikuwa nampea kitu vizuri.
Oh. Kukaa mulikam?
Ay, mbaya sana. Huyo demu nipea vizuri. Ni half mzungu half Mexican.
Oh.
Nataka hiyo video. Iko hapa. Kama unataka hiyo video.
Sikia King Master ati mnifollow kama mtaka video. King Master ni mjanja.
Guys, nishapata hiyo video. Mnifollow.
King Master ni real.
Niwatumie hiyo video saa hizi.
Mnifollow kama mtaka hiyo video.
Yeah.
Vera wa Yesu hai.
Guys, mnifollow.
Mimi ndio nimekuwa nayo wa kwanza.
Nishapata.
Okun.
Hey, what's up?
Ne kinyi kotieno kose karango.
Wewe si uliniambia na kuomba lift wapi? Wewe enda na gari, wapi mimi naenda na ndege bwana.
Ah, kesho kuja.
Kwaje?
Unaenda ndege? Sasa ukishapanda ndege unachukua Uber kwa airport.
How was it?
How was it?
Guys, mimi naenda matanga na sina pesa guys. Vera wa Yesu, sauti yetu. Joan, mtaona vile utanifanya.
Guys, mnifollow niwatumie.
Nani? King Master unaenda lini wewe?
Tomorrow after service. Yeah.
Au mnaenda direct?
Oh, you are going by air.
While you are going by road.
But it is by road that we will pick you. Yeah, no problem. You are going by air at what time?
Ah, no.
Mmoja mimi nimeona nitoke Friday usiku.
Free Friday usiku kure.
No, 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 no.
Nyakwako sere Kisumu mimi kwa nakaa Kisumu one week.
Friday.
Eh?
Friday usiku mane bende.
Wewe ni chairman, tena unataka kuenda Friday usiku kufanya nini?
Friday usiku mara
Wawuok ka Thursday usiku.
Kesho kila mtu anatoka
Nasema nataka kuenda niende Friday usiku.
Watero bodi e
Kwenda.
Ah,
ot waduogo Kisumu.
Kesho sisi, kesho tunatoka kila mtu, sisi wote, kila mtu tushaweka meeting point.
no, it can't happen bwana.
Ah. Wacha tuta connect basi.
Kesho watu watoke tu kesho bwana.
Malisafi tunaenda na wewe.
Eh?
Kesho tuwe na kesho tutakuchangia mchana.
Hebu nikuulize Evans.
Yeah?
What about ukitoka Friday asubuhi?
Ah, mne.
Ai.
We utawezana na NTSA kwa barabara? Speedometer.
Friday asubuhi unaenda wapi?
Utawezana na NTSA speedometer?
Sera Friday nilirudi, Monday nilirudi wa mchana.
Ah, kurudi hauna haraka.
Hapana.
Kwenda meja. Si lazima tuende mapema. Unajua sisi ni watu tuko na watu wa kudinya. Wewe umejua uko single. Wewe sasa unaweza toka hata Friday jioni. Sisi tuko na watu wa kudinya. Sasa wewe umejua uko single. Sasa wewe unaweza toka hata Saturday.
Ulisema unaenda kutengeneza mtoto.
Sasa Omondi.
Ati walisema unaweza toka hata Saturday. Hiyo haina comeback.
Ai. Ai.
Ati kuja nyamaza.
Ah, mjua ni juu ninaona tu ni nini, juu sina pesa za naona nitoke on Friday usiku.
Kuchangia usijali. Kesho tutakuchangia. Kesho
Koma.
tutakuchangia lakini 50% ni yangu.
Wa Yesu, Vera wa Yesu. Vera. Big Daddy unaona vile Papsa alikuwa anatinyana.
Big Daddy Mali safi. Big Daddy si anaweza kutumia na 10,000 uende nayo matanga. Big Daddy enokonyo kanga.
Atoe 10,000 wapi? Big Daddy atoe 10,000 wapi?
Enokonyo kanga.
Bwana
Sasa kama mtoto wa sister yake alikuwa anataka kuona kinyweru ndiye amtumie pesa.
Big Daddy nyalo oro ng'ama oro ne tere pesa to in ok inyal oro.
Kwanza nyiri gotoro ni kipile.
Yeah, exactly.
Bora nini gold 30.
Yeah.
Bas.
Bora nini gi theri to basi, chiemo theri.
Big Daddy kona no tere. Ai nendo sio Alpha Beach. $45 nende.
Ah?
But Malisafi akimwambia amtumie hata anamwambia
Popsa, hebu nitumie Lion. Si ulitoa mzungu akakuachia kitu mzuri. Popstar,
Unasemaje?
tumie Lion, mzungu alikulipa poa.
Aula alinilipa poa lakini sasa alilipa ni kutumia Lion alafu
Kwanza wacha nikublock mbwa hii.
Aki Malisafi ananga chills aki. Malisafi. Malisafi ananga chills.
mali safi.
Takataka umbwa. Nilikwambia utombane live.
Single, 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 single.
Lakini siku hizi wa people are becoming crazy. What's going on? Alipaka Chichi mtalidinywa live paka nikamnunulia chupi ya kwanza na nicharaza.
Malisafi ulikuwa unaniuliza kitu kabla ulikuwa unasema aje?
Aya, umeona semeji wako, you are replacement.
Ile mondi long lilo matoke kwar ka dogo suna ja. Very good.
Mimi sawa, tutafutane lini? I want to talk to you. Mimi nafaa nifanye nini, Chichi? Huwezi sema huwa sijaribu. I do try. Despite me being busy, I do try. Sasa wewe unataka nifanye nini? Yo guys, what up? Tulieni. Yawa. Tulieni. Lakini Chichi, nikuulize swali na usidanganye. Wewe kweli ukiambiwa wewe unasikiza?
Eh, wanasikiza.
Wewe ukiambiwa kweli unasikiza, Chichi? Because saa zingine mtu huchoka, unaambia mtu unamwambia hii ni moto, usikanyage hapa, hii ni moto, hii ni moto, wachana nayo. Cause I feel like deep down hakuna vile mimi kusema tu kweli siwezi kutakia mabaya, siwezi kutakia mabaya, and I know you have a very big potential Watu wengi, they want the best for you. Chichi, wakati uliachana na Mkamba, I'm sorry to say this mbele ya watu. Wakati uliachana na Mkamba, Chichi, you are already becoming a brand. Why couldn't you just focus on building that brand? Chichi, sahii hawa watu wangekuwa wanaongea hivi wanaongea. So wakati unaruka from one relationship to another, this is sister to sister. I'm not even attacking you. Somehow inaleta mambo mingi kwa watu and they stop supporting you the way they would have supported you. Chichi, you had so many supporters ukitoka kwa Mkamba kwa sababu alikudhalilisha sana mbele ya watu. As women, wakati mwenzetu anadhalilishwa huwa hatufurahii. Huwa hatufurahii wakati unadhalilishwa. Mkamba alikudhalilisha tena sana. Wakati unaenda kuvunja mlango, women supported you. Chichi, toka hapo. Wakati ulitoka, Chichi, you've been seeing how people supported you. Wakati tu mahali uliblunder ni you rushed, badala ujijenge. You rushed. But people make mistakes, Chichi. It is not too late. You just pick up yourself, you dust yourself, unasema wacha sasa nisonge na hii. Na if you promise, this public is the one that supports you. Hawa watu unaona hapa, hawa ndo support system yako. Without hawa watu, Chichi, itakuwa ngumu. So when they are advising you, si ati hawakutakii, wanakutakia, lakini wewe unaenda direction yako. There are so many things people told you, Chichi. Mimi niliona watu wakikwambia Chichi hivi, Chichi hivi, hukufuata. Sasa hivi kikikuramba, wanakuja wanakwambia, si tulikwambia Chichi. Wakati usikizi watu na people want the best for you, it gets worse. And right now, unaona vile wana behave huku, guys, stop it. Asiposikia mimi nitakuwa nimejaribu, lakini people do make mistakes. Give her another chance. Give her another chance. People do make mistakes. Chichi amelearn. Amefanya makosa, hata mimi sitamsupport because people wanted her to focus on her brand. Guys, stop it. Wachaneni nako, ni kasichana kadogo pia. Watu wanafanya makosa. Watu wanafanya makosa. People do make mistakes. You dust yourself up, unaamka unasema I'm a changed person now. Chichi, sahii unafaa kufocus na brands, kutengeneza pesa na mtoto wako. Hizo vitu tatu. Hizo vitu tatu peke yake. Those are the major things unafaa kufocus nazo. Hadi watu wangeona for sure una focus na biashara zako na mtoto. Chichi, hata kupewa pesa ingekuwa rahisi na watu. Hata ukishinda na mtoto wako watu wanaona wanakutumia tu do because they can see that you're focused. But the more you lose focus, the more you lose support. Mapenzi ati mapenzi. Mapenzi sahi Chichi achana nayo. I won't even mislead you on that. Achana nayo. Sahi biashara, kazi, biashara, brands na mtoto. Anyway, sahi ako na boyfriend mwingine. Ai. Kama uko na boyfriend mwingine mimi usinipigie simu Chichi. Kwanza tunajenga brand. Wewe msidanganye. Msidanganye nyinyi watu, mbona mnadanganya? Mr. Ndungu, mno sidhani. Una advise celebrity guy woi. Sifai ku advise. Ololo. Sawa basi. Ati aliwatusi.
Ulikuwa unataka hiyo grey?
Nyinyi haikutusi mtu.
Hebu niambie size yangu ni nini? Mimi najua natakanga kuorder vitu vyangu size yangu.
Uza nguo. Hebu niuze nguo mimi.
Large. So ni uko sure large itakuwa inanitosha? Maana hata sasa nasema by the time nikuje huku unaona sasa kama hiyo imeisha.
Ni malebo. Imagine guys, kukua malebo sio shida, but you need to balance.
Kwa hivyo large ndio yangu.
Kukua malebo sio shida. Sio shida hata kidogo.
Nahitaji bagi.
Watu wanakunywa pombe huku but wana they control it.
Large.
People drink alcohol even on this platform. People do drink but huwezi like you control it.
Sawa.
Kama unakunywa pombe unakosa kwenda kazi, unakosa kuwa productive.
Karibu.
Now that is bad.
Size wapi?
That is bad. But kama ni ile kunywa pombe ya kujibamba once in a while, I don't see any problem. That is okay. Bangi iko na nini?
Awe Chichi, achana na hawa watu. Sasa simwachane naye. Si amesema ataji nini? Ataji correct guys. Si ataji correct.
Mary, nataka upandishe watu wenye wanasema drop wakuja wanunue nguo. Kila mtu mwenye amesema drop hapo umpandisha kuja kupromote anunue nguo mbili mbili ama moja moja.
Wewe mwenye unasema drop, Chichi amekwambia upande hapa ununue nguo.
Nimeona watu almost 20 wakuja wakupromote. Guys, pandeni mnunue nguo watu mnasema drop.
Anyway, it shall be well. We niambie when you are available, ukikuja tao, you tell me. Nipe medium blue.
Yeah, Niko better. I think I feel better now.
You're better. But usifungie mambo kwa roho.
Yeah.
Unajua sasa shida ni saa zingine kufunguka sana social media inaleta a lot of mvurugano mingi.
Yeah.
Kufunguka sana huku because you see by the end of the day uko na haters wengi pia na uko na watu wanakupenda wengi sana. So what you do, you balance. Do not be Chichi, do not talk about your exes because it's gonna show how bitter you are or how desperate you are. If I were you, I would ignore anything to do with my exes because already usha trend. Like uhitaji kutrend zaidi na exes. So usiongelele sana. Juu kama sahii wametoka kuniambia sijui ulisema nini kuhusu huyo ex wako. Unaona sasa utapata tu anakutusi tu juu umeongelelea tu your ex, anakuambia hujahil, ati ulikuwa unafanya nini na yeye. You see, the more unafunguka kuhusu ex, the more somehow unajiembarrass. The more you're giving people the bar was too low. Tulikwambia. But ukinyamaza, silence is power. Watu hawajuangi chenye unafikiria, chenye unafanya. Wanaona tu wewe uko tu zako, una focus na mambo yako. Na Chichi sahii ile vile viewership uko nayo, hata uuze njugu watanunua. Hata uuze panti watanunua. Uko na views. So can you turn those views into potential customers, future potential customers? You can also turn you use the views to familiarize your brand and create awareness. At least itakuwa better.
Yeah, sure.
But usitumie sana kuongelelea watu, ma exes, manini hivyo. Don't focus on that too much. Utaka ni kama hujahili. And then it's gonna just show the bar was too low. Like ni kama ujipendi, ni kama ujiheshimu. No matter how much fame you get, bado unakaa tu mtu maybe amepotea. So heri tusemange yes, this guy made you famous, but uliamka na ukarealize what you wanted. And let me tell you, it gets to a point, no matter what you did, people start supporting you. Like watasema yes, huyu alifanya hivi akatrend, lakini tuko na yeye, we support her. Tuko na yeye because alirealize I needed to make money. Nani huyu amezima comments ama naona zangu? Wewe toa toa, rudisha comments wewe. Kaini nani amezima comments? Aki unazima comments kwa nini wewe?
Mimi hata mkinitaka kunireject, mkitaka kufanya nini, it's upon you. Mi siwezi kukubembeleza unipende ama nikulazimishe unipende. Fikiria venye unataka kufikiria.
Acha kuzima comments.
Ukitaka kunitusi nitusi. For as long as haikuongezei chochote, fanyeni venye mnataka. By the way, it's your time ya kuongelelea Chichi vibaya, ya kumtusi. Fanya kila kitu yenye unataka, but usiwahi acha ni mute kwanza.
Usiwahi taka kujikuta kwa situation yenye mimi niko, in as much as mimi nilijiletea hizi shida.
Lakini wanawake, si mwachane na Chichi. Wewe, you guys too much. You leave her. She's made her mistakes. She's learned from the mistakes. Even me, I have seen. Lakini you guys, that doesn't build anyone. You can pick up the pieces and you move. Kusema tu kweli, hata yeye anajua, si ati ajui. Si mnaachana na yeye, mnampea another chance. Wacheni kutype vitu mingi, vitu mingi. Chichi is a brand right now. She just needs to know how to monetize and make the wise decisions. Kama sasa angekuwa ametengeneza pesa. Sasa Chichi sasa ungekuwa na advertise ya brand fulani. Ushaamka, ushajituma, ukifika jioni unauza tu vitu twako live. Watu wanaona tu una focus na vitu zako. You make money. You make money. By the end of the day, I know trending is very sweet, but if you really want tangible, they are called organic customers. Sometimes just mind your own business. Na mimi sikwambii kwa ubaya because that is what I do. Mimi siendangi kwa drama hata kama nataka kutengeneza pesa. Everyone for us that's my business. So na nimeona, vumilieni, hakuna kitu naweza fanya. Hebu sasa niuze nguo mimi, acha niuze nguo sasa. Guys, I need 2 hours. I need 2 hours of your time, so let's focus. Focus. Mambo ya nini imeisha? Mambo ya haya, tumemalizana na Chichi guys, ni hivyo imeisha. Sasa tuuze nguo. Mambo ya Chichi finished. This outfit has medium, large, XL na 2XL. It's a very good heavy outfit, very good quality. Mnaona? Quality poa sana. Medium, large, XL na 2XL. Watu wa 34 na 36 leo mnaweza buy. Kuna 2XL. Color ni hii. Pink, purple, navy blue. So lipeni 1600 only. Niulize, kwani till namba yangu iko wapi? Medium blue sawa Sara. Till ilitoka.
Beautiful, no, not beautify. Where are the effects? Yeah, ni 1600 only. Medium, large, XL. Hizi sticker ziko wapi? Simu yangu ina hang. What the fuck?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.